Yes, once again mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Nifuatilie mpaka mwisho wa story hii ambayo imekuwa ni kubwa sana kwenye peji za mitandao ya kijamii hususan wa Instagram. But in the same case utanivumilia kutokana na sauti yangu ambayo unaisikia, mazingira, hali ya hewa kidogo yameweza kumaliza bana, kuna watu wamepita kwenye sauti yangu. Anyway, so bana, kuna hii story nataka nikupitishe, story ambayo iko kutoka kwa Harmonize, Paula na Kajala. Harmonize ameweza kutusanua kupitia peji yake Instagram baada ya kunywa tungi. So kupitia peji ya Instagram Harmonize ameweza kutusanua kuhusiana na yeye ambavyo aliweza kuishi na Kajala, sababu yeye kuachana naye, lakini na mambo mengine kibao ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Na hii ni kutokana tuna kulewa kwake. Unajua, kama utakumbuka siku chache zilizopita alizungumza kwamba siku akiamua kulewa, siku akilewa basi atazungumza ukweli kuhusiana na kilichotokea baina yeye pamoja na Kajala. Na kupitia peji yake ya Instagram na Insta story bana, ametusanua mchongo huu ambao natamani nikusogezee hapa. Nataka nikupitishe kwa haraka haraka katika zile story ambazo alikuwa akizi address. Nitachukua vitu vichache vichache kidogo ili kusudi uweze kuvitambua, lakini kama ukihitaji kusoma in deep basi sogelea platform ya Harmonize kule utaweza kukuta kila kitu. But mimi nataka nikuchambulie kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea hapa. So kupitia page yake ya Instagram akaja kuandika story tofauti tofauti, na moja story ambayo alianza nayo akaandika kwamba alo, nimelewa, akaweka emoji ya kucheka, and then baadaye akaja kuandika kwamba anazichukia sana pombe na za asubuhi, na nafikiri alikuwa anatusanua kuhusiana na asubuhi ya leo kwamba alikunywa pombe. So ndio hicho ambacho ametusanua mapema kabisa. Na kwenye caption ambayo ilikuwa inafuata humu ndani katika story hii amezungumzia kuhusiana na yeye Kajala kutafuta mwanamume mwingine ambaye watakuwa wanaendana kirika hivi, manake atafute mzee mwenzie, kitu ambacho Harmonize yeye alikuja kwa address akasema tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango lake me back tena. Akaimeweza kucheka. Akaendelea kusema kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe, mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South za USD $40. Hapa alikuwa akimaanisha kwamba wanalala kitanda kimoja kwenye lodge za South Africa za dola 40. Dola 40 kwenye fedha za Kitanzania hivi tunazungumzia kama 90,000 hivi. 90,000 na something kama inaweza kafika hapa. So akaendelea kusema Harmonize kwamba kwa siku fyoko fyoko. Sio kwa anamaanisha nini kusema fyoko fyoko. Akasema tena, jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ufuate biashara za vyupi huko South? Eti chizi. Chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko. Nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unapostia kununua, unayopostia kanunua chizi. Ngoja nikupe brief kidogo kwenye hivi vitu ambavyo nimevizungumzia hapa. Hapa alichokuwa anakizungumzia Harmonize ni tofauti kati ya yeye ambavyo alikuwa naye katika mahusiano, kwa maana ya namna ambavyo alikuwa na handle zile accommodation, kwa maana ya fedha za lodge, vyakula na vitu kama hivyo, na hapa akaweka utofauti alivyoenda yeye kulala huko South, alivyopelekwa alilala guest ama lodge ya dola 40, lakini anajaribu kuuliza hapa, wewe ulilala wapi mara ya mwisho na kukutana na mimi? Inawezekana Konde alifunguka maokoto kutokana na aina ya lodge ambayo alilala. Inawezekana ni zaidi hata dola 200, mia ngapi na vitu kama hivyo. So alijaribu kuweka utofauti na akaendelea kusema huruma na utu wangu kukuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya vyupi? Hiki ambacho anatusanua inawezekana kwa watu wengine kawa ni exclusive kutokana na kutofahamu kwamba inawezekana biashara ambayo anaifanya Kajala anaifanya kutokana na faida ya gari ambalo aliliuza, na hilo gari ambalo analizungumzia hapa Harmonize ni gari ambalo alimpatia yeye aina ya Range. Kama utakumbuka kwa kuna Range 1, Range 2 na vitu kama hivyo. Akaendelea kusema mama yake pia Kajala, Harmonize aliweza kumjengea fence huko Kimara, kwamba nyumba ambayo hata alikuwa anaishi nyumba ambayo ni kama vile choo cha sokoni, sio Kwa hiyo alijaribu kumwekea uzio na vitu kama hivyo, kuonyesha love, lakini pia kuonyesha heshima ya kujua huyu ni mama na vitu kama hivyo. So Harmonize amejaribu kutu brief kuhusiana na hiyo issue kidogo. Sasa aliendelea kwenye caption ambayo ilikuwa inafuata na akasema kwamba maskini ya Mungu, Tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na hili, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu. Hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa miliki halali. Na kubrief tena kuhusiana na hiki alichokizungumzia hapa, Harmonize anasema kwamba walikuwa wakilala wote wanaamka wote, na akasema kwamba Harmonize anamiliki gari za aina zaidi ya 10, lakini pia anamiliki majumba na baadhi ya vitu ambavyo ni vingi kikweli. Na akasema kama yeye atatangulia mbele ya haki, kwa maana ya Harmonize atafariki, ina maana vitu vyote vitaenda kwa mama yake Harmonize pamoja na mtoto wake Zuu. Utakumbuka Harmonize na mtoto almost kama na miaka kama sio 5 basi 6 hivi kuelekea. Na akazungumza kwamba kama atakufa na ataondoka na kila kitu, mamake Konde ataondoka na kila kitu, vipi kuhusiana na Kajala? Sasa huruma yake ikamfanya yeye Harmonize aamue kumpa gari aina ya Range Kajala, angalau naye awe miliki, kwa maana ya kadi ya gari kuigeuza jina na kuandika jina la Kajala. Sasa Harmonize akaendelea kusema kosa, akaweka emoji ya kucheka. Ina maana anazungumza kwamba yote aliyoyafanya hivyo kumbe alikuwa anazingua kabisa, ni kama alikosea. Akasema unakuta mnapoekaga kadi za magari, akaweka moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Akasema nitatafuta, akaweka emoji za kucheka. Na hisi alikuwa anajiuliza wakati yuko naye akiwa anapekua kadi za gari, alikuta kadi moja ya gari haipo. Akasema nitatafuta. Akaendelea kusema kwamba kiutu uzima unajiongeza tu, kwa mwenzangu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai, kama pesa zinatafutwa, kwa tunakuelekea, kuna kuelekea ananitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Hapa anazungumza kwamba pengine kama anahisi Harmonize ana mpango wa kurudi kuwa katika mahusiano na yeye, ni kama anazingua, kwa sababu yeye tayari amesha move on, na kama atafikiria hivyo basi ni tatizo la uzee ambalo litakuwa linamsumbua. Harmonize akaendelea kusema sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila kitu anadhani labda nimechizi na sijui ameloa gero lol. Nadhani level za mwanamke wangu unaijua, humgiki hata robo. Nafikiri hapa Harmonize alikuwa anataka kusema humfikii hata robo, ni typing error I think. So akaendelea kusema mwizi mtu mzima, akamaliza hivyo. So ametu address kuhusiana na vitu vingi. Caption iliyokuwa nafuata alisema niliwaambia nitalewa, and then baadaye akasema kwa kipindi kirefu sana nazipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na heshima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4. Sasa hapo Harmonize anataka kutuelezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikisema kwa muda mrefu kwamba yeye ametoka na Paula, na ukisoma hii caption nzima yote hata anaelezea kwamba Paula ndo alianza kumDM Harmonize mapema zaidi mwaka 2017. Wakati huo mama yake Paula alikuwa hajui kama Paula anatumia simu ama anatumia mitandao ya kijamii. Na Harmonize hapa anasema ndani yake ukisoma kwamba mdogo wake na Paula, kwa maana ya mdogo wake wa kiume wa baba mmoja, nafikiri ni mtoto wa P-Funk Majani, alikuwa anajulikana kwa jina la Paul, alimcheck Harmonize na akamwambia kwamba bana, my sister she wanna talk to you, this is her Instagram. So nimekupitisha huko, na ukihitaji kufahamu zaidi kuhusiana hiko, mpita kwenye page ya Instagram ya Harmonize, kwenye Insta story yake unaweza kufahamu mengi zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV, salia hapo kwa taarifa zaidi.